Hayo unasema wewe, mimi ndo sijui sasa kwamba kama kwa sasa hivi katiba inasema si mwekezaji hayupo, mimi ndo sijui sasa hivi, kwa sababu si bado mwenyekiti hajatuambia.
Mm. Ndio.
Watu weleze, maana sijui sasa, na sijaona mahali popote ilipoandikwa hiyo hapa au kwenye mitandao, sijajua bwana. Tukashauri labda za shauri huu timu hivi hivi, lakini ndo hakuna.
Na wewe ni mwenyekiti mstaafu ambaye ushauri wako na mambo mengi ya klabu unayajua. Kwa hiyo vitu vingi ushirikishwi.
Sio kama sishirikishi, nasema kamati yetu ya baraza la ushauri.
Ah, okay. Ndio.
Zungumzia baraza la ushauri.
Ndio.
Sisi baraza letu linakutana kila baada ya miezi 3. Lakini kama kungekuwa na kitu hata vikao kwa dharura, leo Simba ilikuwa imeshiriki mashindano ya kimataifa na mwenendo ndio ule.
Ndio.
Sisi tungefanya mkutano hata wa dharura basi kutoa mawazo yetu sisi kama twende hivi kutoka na uzoefu wetu. Lakini vikao vilikuwa hakuna na mpaka leo hatujakutana. Kikao hakijaitwa. Huu mwezi wa pili unaisha.
Ndio.
Naona bwana hiyo mechi ni ngumu. Kwa hivyo tuwepo umoja na mshikamano wepo, basi hata tukafanya vizuri.
Lakini wachezaji ambao wamesajiliwa wanakupa moyo angalau, unaona kabisa kuna timu ya maana sasa hivi ipo.
Na ni kweli kwa timu nzuri, angalau kidogo imetoa mwanga, naona bwana. Habari yako?
Safi, habari ya mfungo?
Namshukuru Mungu bwana.
Ya, tunamshukuru Mungu tumekuwa wazima. Mimi ni kijana wako naitwa Lugano Israel.
Aha.
Nimekupigia kwanza niwapongeze kama viongozi wa Simba wa zamani ambapo pia mmefikia kwenye katiba mpya, kwenye maboresho ya katiba ya Simba. Sasa nikasema nimpigie mzee Dalali uko live kupitia Mjini FM au sasa hivi tuweze kupata maoni yako kuhusiana na kile kilichotokea mpaka sasa.
Sasa katiba imerudi.
Ndio.
Tutasubiri tena kwamba tayarisha mkutano mkuu tuelezwe yale ambayo tumeazimia ndio hayo yalikuwepo katika katiba. Ndio taratibu.
Kwa kumbe kitu, ndio, kwa kumbe kitu ambacho kinafuata sasa hivi mara baada ya katiba kuboreshwa, manake ni mkutano mkuu sasa hivi.
Toka sijui kwa sasa, sababu niko nje ya uongozi kwa muda mrefu.
Ndio.
Lakini zamani ilikuwa kisha watu wanachama wakishatoa mapendekezo yao ya katiba, na katiba ikapelekwa serikalini, msajili akaipitisha, inarudishwa sasa, inarudishwa kwa wanachama na kusomewa kwamba kifungu hiki tulibadili, tulisema tuseme hivi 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 hivi, na yote yamewekwa ambayo wenyewe mlikuwa mmeyataka.
Ndio. Ndio.
Basi kama yale ambayo tulipendekeza hayakuwepo, inabidi katiba irudi tena upya, ianze upya. Zamani, lakini sasa sijui kwa sasa hivi sijajua, maanake katika uongozi sasa karibu miaka 16 niko nje ya uongozi.
Ndio. Kwa sababu nilikuwa najiuliza mara baada sasa ya mabadiliko haya pengine nini ambacho kinafuata? Maanake kikubwa ni mpango mzima wa uwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Na kwenye ile kampuni ya Simba Holding Company manake imeshaondolewa kuwa na hadhi ndani ya Simba kutokana na katiba ya jinsi ilivyo. Manake ndipo ambapo nilikuwa najiuliza mwenyekiti wa zamani Hassan Dalali pengine anaweza akatuambia kwamba nini kinachofuata sasa.
Sasa hiyo kwa sababu sio kiongozi sasa, hayo mambo ya uongozi wenyewe ndio wanajua nini sasa kinafuata baada ya katiba kurudi. Ni wao viongozi. Mimi ni kama mwanachama kwa kawaida.
Kwa hiyo kwa jinsi ninavyoona pengine hata kama sio kiongozi sasa hivi, lakini kwa uzoefu uliokuwa nao Hassan Dalali, bila shaka ni bado una vitu vingi unavifahamu ndani ya Simba.
Kwa sababu bado hajatuambia wamepokea katiba.
Ndio.
Na mwenyekiti amesema kama amepokea katiba. Nadhani yeye anaipitia. Basi tutamsikiliza yeye, atatoa maelezo.
Kwa hiyo
Na yale yote tuliyopendekeza yote yako sawa. Sasa atakachofuata utajua wao kama bodi kinafuata kitu gani.
lakini kwa jinsi ambavyo katiba ulivyoisikia na yale ambayo yalipendekezwa mara kwanza, ni yapi ambayo unayakumbuka wewe?
Ukisikia vipi? Mimi bado sijafuatilia hiyo katiba ilivyorudi, sijafuatilia kusoma.
Mabadiliko ya yale kabla hajaenda kwa msajili, yale ambayo kama wana Simba mlikuwa mmeyaridhia unayakumbuka?
Bana. Na kuna uzee huu bwana, hata sikumbuki ndugu yangu.
Ndio.
Nisamehe tu. Lakini nadhani itakuwa sijui nisemeje. Wacha tuone kwa viongozi watavyo. Kwa sababu ndio viongozi watatuambia si jamani, yale yote ambayo tumeyapitisha hapa yote yamerudi.
Ndio.
Watatuambia viongozi.
Manake mpaka sasa inavyoonekana ni kwamba ile bodi ya wakurugenzi ya Simba haipo tena kwa mujibu wa katiba iliyopo. Manake sasa kwa maana Simba yenyewe iko chini ya mwenyekiti Mangungu. Bodi ya wakurugenzi hawana mandate tena kwa katiba ambayo imepitishwa.
Mimi sijajua hilo.
Lakini kama itakuwa hivyo, kama hujajua, unafikiri kwako, mtazamo wako ni nini? Maoni yako?
Ndio sijui sasa kama ndio iko hivyo, ndio mpaka tukakuambiwe sasa.
Ndio.
Siwezi kusema nafanikiwa hivi itakuwa mpaka watuambie kama kweli ndio hivyo. Alafu wanachama tutoa maoni yao, lakini mimi sijui hiyo.
Ndio. Pengine una maoni gani sasa mara baada ya kukamilika kwa hili, nini kifanyike kwa wewe ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa Simba mwenye mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Simba?
Itakuwa ni ushirikiano kwamba turudishe umoja na mshikamano.
Ndio.
Tuwe kitu kimoja, tusitengane. Unaona bwana, hata kwa itikadi zetu za kisiasa, za kidini, za nini, kama zamani tu. Unaona bwana, tuwe kitu kimoja basi tusonge mbele.
Kwa mchango ambao ameutoa Mo kwa kiasi kikubwa ndani ya Simba, na kwa mujibu wa katiba sasa hivi maboresho, manake mchakato itabidi uanze upya na Mo naye itabidi kama kuna sehemu ya kufuata taratibu itabidi afuate kutokana na katiba ilivyo sasa hivi. Kwa upande wako ungeshauri nini, kwa sababu Mo ameisaidia sana Simba?
Mimi ndio sijui hayo unasema wewe, mimi ndio sijui sasa. Kama kwa sasa hivi katiba inasema mwekezaji hayupo, mimi ndio sijui sasa hivi. Kwa sababu si bado mwenyekiti hajatuambia.
Ndio.
Watu wenyewe, mimi sijui sasa. Na sijaona mahali popote poandikwa hiyo hapa au kwenye mitandao, sijajua bwana.
Lakini Dalali, Hassan Dalali, ulikuwepo kwenye kamati ya ushauri ya bodi ya wakurugenzi ambayo ilikuwa na watu kama 21 hivi. Jina lako lilionekana pale kwenye kamati ya ushauri ya bodi, mlikuwa mnakaa pengine mnazungumza, hata hili hamjalizungumza pengine
Swala la katiba hatujawahi kuzungumza sisi.
Kwenye ile bodi hamjawahi kukutana?
Hii bodi ya ushauri?
Ndio.
Inakutana, kila hatujawahi kuzungumzia masuala ya katiba.
Ah, okay.
Kwenyewe kila baada ya miezi mitatu, wewe fikiria. Tumekutana mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo hatujakutana.
Na kuna mpango wa kukutana tena au ndo hakuna tena kwa sababu tayari katiba imebadilika?
Kwa taratibu ilikuwa kila baada ya miezi mitatu tunakutana.
Ndio.
Kwa hiyo tumekutana mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo hatujakutana tena.
Na kwa mahesabu unaosema itakiwa mkutane mwezi wa pili, si ndio?
Barabara. Lakini ndio hivyo. Hata kwa dharura, kwa sababu kwa mfano katika kulikuwa na mashindano makubwa hapa.
Ndio.
Naona bwana, ya kupambania timu kuingia robo finali.
Ndio.
Lakini vikao vilikuwa vifanyiki, angalau kwa dharura tu tukashauri labda za shauri huu timu hivi hivi. Lakini ndio hakuna.
Na wewe ni mwenyekiti mstaafu ambaye ushauri wako na mambo mengi ya klabu unayajua. Kwa hiyo vitu vingi ushirikishwi.
Sio kama sishirikishi, nasema kamati yetu ya baraza la ushauri.
Ah, okay. Ndio.
Zungumzia baraza la ushauri.
Ndio.
Sisi baraza letu linakutana kila baada ya miezi mitatu.
Ndio.
Lakini kama kungekuwa na kitu hata vikao kwa dharura, leo Simba ilikuwa imeshiriki mashindano ya kimataifa na mwenendo ndio ule. Sisi tungefanya mkutano hata wa dharura basi kutoa mawazo yetu sisi kama twende hivi kutoka na uzoefu wetu. Lakini vikao vilikuwa hakuna na mpaka leo hatujakutana. Vikao hakijaitwa. Huu mwezi wa pili unaisha.
Ndio.
Naelewa. Sasa kuna watu wengine wanafikiria hata baraza la ushauri kila mwezi linakutana au kila siku. Hapana, kila baada ya miezi mitatu.
Lakini si ungempigia hata mwenyekiti wa baraza la ushauri Jaji Thomas Mihayo ambaye ungemuuliza kwa nini mbona hatujafanya hivyo wakati kuna mambo ya msingi?
Sasa ni mshauri peke yangu, kwani tuko watu 21? Kwani mimi tu?
Ndio.
Tuko wengi.
Ndio.
Tuko wengi.
Mnaelekea sasa kwenye dabi ya Kariakoo, pengine najua una mchango kama mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, una lipi la kuzungumza Hassan Dalali?
Tupambane kwa sababu Simba sasa hivi ni timu nzuri na Yanga wenzetu ni timu nzuri ambao wachezaji wao wako muda mrefu pamoja, takribani miaka 7 sasa, wachezaji ni wale wale, kama maboresho wamefanya kidogo tu, lakini sisi kila mwaka au kila usajili tunaingiza wachezaji wapya. Sasa tujitahidi tupambane, Unaona bwana, kuanzisha umoja wetu, mshikamano wetu, kuweza kucheza hiyo mechi. Si mechi rahisi kwa kweli.
Ndio.
Simba na Yanga ni mechi toka enzi na enzi. Simba na Yanga si mechi za kutabiri. Hawa huwezi kutabiri. Timu mbovu ndio inashinda. Hawa na ile timu nzuri inafunga. Sisi tumetoka Brazil mwaka 82.
Ndio.
Tunapiga pasi 30 40 Yanga jagusa. Lakini itufunga mechi ya kwanza draw, mechi ya pili tupiga bao tatu.
Yaani pamoja kwamba ametoka Brazil.
Eh, pasi 40.
I say.
Siganga hagusi mtu hapo.
Eh.
Unaona? Lakini mechi ya kwanza draw, mechi ya pili kutupiga tatu.
I say.
Moja Yanga mbovu wakati ule. Sasa hivi tunakupuza puza, naona bwana hiyo mechi ni ngumu. Kwa hivyo tupo umoja na mshikamano wepo, basi hata tukafanya vizuri.
Lakini wachezaji ambao wamesajiliwa wanakupa moyo angalau, unaona kabisa kuna timu ya maana sasa hivi ipo.
Ni kweli kwa timu nzuri angalau kidogo imetoa mwanga, unaona bwana.
Ndio.
Lakini kwa mechi ya dabi, dabi haina timu nzuri. Ah, dabi haina timu nzuri kwa sababu mechi hizi mara nyingi ni nje ya uwanja, nje ya uwanja kwa maana kwamba washangiliaji wale, unaona hamasa ile, unaona bwana, ndio inasaidia hata wachezaji katika pichi ule kucheza mpira.
Kuna namna yoyote ambayo ungetamani mwenyekiti pia awahusishe na viongozi kama nyie muhusike kushauri na kuona kabisa kuelekea kwenye mchezo huu mnahusika?
Sasa ile juu yao wenyewe. Na sasa sisi katika ushauri wetu, kwa sababu baraza ile la ushauri ndio wako viongozi wote wa zamani kwa kule.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba, kwa sababu ile baraza lipo kwa mujibu wa katiba. Viongozi wote wa zamani ni wajumbe wa baraza la ushauri.
Okay.
Tupo kwa mujibu wa katiba. Viongozi wote wa zamani ni wajumbe wa baraza la ushauri. Kwa hiyo tukutana kwa tunashauri mambo mbalimbali tunashauri.
Basi nikushukuru sana Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kuungana nasi.
Nawashukuru sana bwana.
Asante sana.
Oh, Mungu awabariki.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Naam, ni Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, tukizungumza naye hapa kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel. Tumeweza kuzungumza mengi sana ya kimichezo kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na katiba, lakini kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo pia kazungumza namna ambavyo anaiona dabi, ugumu wa dabi, historia kidogo na mambo ambayo ameyazungumza katika kuelekea kwenye mchezo huo. Kama ambavyo unafahamu, siku zote tunakupa stori na michapo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine tuendelea kupiga stori hapa kuhusiana na michezo na stori mbalimbali za kimichezo. Endelea kuungana na Like Media, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, chao.